Tulia, nimalizie kwa habari yako, ni endelee na Bashungwa kidogo. Wewe nisome katika kitabu cha Mithali 21 mstari wa 13. Imeandikwa kusema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Tulia na Bashungwa kwenye kifo kama hiki cha Jenista Mhagama, najua kuna kipande cha kazi yenu nzuri au matokeo ya kazi yenu nzuri. Tawachambua kidogo. Tulia, ulizuia mjadala wa utekaji. Ulizuia mjadala wa utekaji na vifo vyenye utata bungeni. Najua Tulia na mashetani wanaokuzunguka almaarufu wapamba au machawa, wanasema hukuwa na nguvu kamili ya kuweza kusimama upande wa haki, ama ilikuwa njaa, ilikuwa mbinu za kuonyesha na wewe una roho mbaya, kwa sababu baadaye ungekuja kufanya vizuri. Nasikitika kukujulisha Tulia, takuja kwa Bashungwa. Nasikitika kukujulisha kwamba maovu mabaya zaidi yanayotajwa duniani na kuleta madhara makubwa yalifanywa na watu waliojijua wana nia njema, na wakati akiwa kwenye cheo walikuwa na kejeli na jeuri mfano wa ulivyokuwa Tulia. Tulia, sasa hivi mtu akikuangalia na anakuona unaonyesha ni kama watu hawakujua tu moyo wako ulivyokuwa. Wewe ulikuwa mtu mwema sana, ulikuwa na nia njema sana, na inawezekana umekosa kiuspika kwa sababu ya nia yako njema. Narudia tena Tulia, shetani anaitwa shetani. Alitenda matendo yaliyompa sifa ya kuitwa shetani, na najaribu kuhakikishia kwamba yale matendo yalikuwa nafuu kuliko matendo uliyotenda wewe. Ndio, unajua una nia njema, ulikuwa na nia njema. Unajua kulingana na dunia tawala zilivyo, ilikuwa lazima uwe vile ili ujiuvizie mahali pengine uonyeshe huruma. Na nimeona una posti posti vimisaada ulivyowahi kuwapa watu. Tulia, vimisaada vya vijumba, vipikipiki na vitakataka vyovyote havifanani na uhai wa watu. Tulia, umekejeli uhai wa watu, umekejeli ukasema wanafia kwa waganga, hatujui wanakokwenda, na nina hakika inawezekana hata Mhagama hujui alikokwenda, hujui, najua hujui. Umeandika rest easy sis kwenye hizi posti zako, lakini na hakika hujui Mhagama alikokwenda, hujui. Inawezekana kwa sababu nadhani unawekaweka tu vitu tu nyimbo tu tunataka tu kiroho wanaita tu kiroho. Kwa inawezekana kwenye ulimwengu wa roho unamuona kafia kwa waganga, kapotea, itakuwa tu katoroka mji, itakuwa tu katoroka mji. Tulia. Kabla sienda kwa Bashungwa nikwambie Tulia, umehusika kuiuza kile tunachokipambanua kama kuiuza nchi. Tulia, mikataba ya bandari na namna nyingi zenye kuudhi, Tulia, umezisimamia. Na nadhani ulifahamu Ubaya mwisho ungekufanya kuwa mkuu sana. Tulia, nilikwambia mwisho wa ubaya ni aibu. Hakuna misaada uliyowahi kutoa ina thamani ya uhai ulioukejeli na mazingira hayo uliyoyatengeneza, ambayo vifo vya aina hii inawezekana tumelia sana wengine, lakini huenda wakati fulani nyie mtalia sana. Inawezekana hivi vinatoa tu ni ishara ya yajayo. Inawezekana mtalia sana, na jambo la ajabu sana ni kwamba nyie hamna pa kusemea, kulalamikia tumeonewa. Kwa hiyo unabaki na machungu we mwenyewe, kama vipicha picha hivi vinavyoonekana vyako Tulia. Vipicha vinaonekana kuongea mengi, na wajuzi wa mambo tunaojua mambo katika ulimwengu wa Mungu, kuna baadhi ya mambo yanaonekana kwenye paji la uso kwamba yanaongea nini na nini. Kwa hiyo tunachojua akina nyie mtakuja kuingia kwenye mambo fulani magumu sana, na hakuna mahali utalilia ama kuongea na ukasikilizwa na mtu. Tulia, nimalizie kwa habari yako, ni endelee na Bashungwa kidogo. Wewe nisome katika kitabu cha Mithali 21 mstari wa 13. Imeandikwa kusema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Tulia, aidha kwa mafundisho potofu ama kwa kile ulichokiona una akili kubwa, ulimtafsiri maskini ni yule anayehitaji pikipiki. Tulia, ulimtafsiri maskini ni yule anahitaji bajaji au mikopo ya Tulia Trust. Lakini Tulia, nataka nikujulishe, maskini ni yule aliyekuwa anapigia kelele uhai wa mtoto wake, watoto wake, ndugu zake. Uhai ndio maskini namba moja. Tulia, ulitakiwa kujijua ulikuwa binadamu. Katika kinafasi cha uspika, Tulia, ulijiona Mungu. Kwenye kinafasi cha uspika, Tulia, cha maana kwako ilikuwa ni njia tu za kulinda kiuspika. Hakuna uhai wa mtu ulikuwa na thamani. Tulia. Narudia tena, Tulia, maskini sio zile mali ulizozipata kwa njia ulizozipata ukawa unazigawa kwa namna fulani iliyoonyesha ni mwema. Tulia, maskini alikuwa ni mtu anayelia kupotelewa, kufiwa na mtoto wake, wazazi wake, mume wake kwa njia zenye utata. Inawezekana sisi tumelia. Katika kulia, inawezekana palikuwa na mkono wako sana mimi kuteswa kwa sababu nalia, lakini ukweli ni kwamba watu walikuwa nasikia ninavyolia. Nina uhakika wewe saa itakuja utalia, hakuna atakayesikia. Na inawezekana mpaka sasa unalia, lakini sasa huwezi kupiga kelele, unaishia kuweka picha za aina hii ambazo kimsingi zinaongea mengi, na kwa sababu unajua hakuna anayeweza kusikia kulia kwako. Tulia, utafahamu Biblia ni kitabu cha kweli. Kimesema mwisho wa ubaya ni aibu. Haijalishi ubaya umeufanya ukiwa na nia gani.
Wewe najua unasema ulikuwa unafanya ubaya, lakini ulikuwa na moyo mzuri, ulikuwa unataka uje wazunguke wabaya. Tulia, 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 tulia. Wewe ni mbaya wa moyo, ni mbaya wa moyo kabisa. Katika wabaya wa moyo ambao wana sifa za kuwa shetani furu, asikudanganye mtu. Na Mungu ataamua kati ya maneno yangu haya na uelewa ulionao. Tulia. Najua unaweza kutubu, dhambi yako inawezekana kutubu, lakini kwa ubaya wa moyo wako, hata ninayekuambia hivi, lazima utatafuta namna za kunifanyia vibaya tena na tena. Lakini mimi ni mchungaji, najua kila dhambi inatubika, ila tu mtu wa kutubu ndiye ambaye mara kadhaa huona anayeweza kumpa njia za kutubu ndiye adui anayetakiwa kumdhuru tena tena. Nimemaliza kwa habari yako, Tulia. Niongee kuhusiana na Bashungwa. Bashungwa na kona saini hapo, na katika kusaini sura yako na kalamu unayosaini kwenye daftari hapa inaongea mengi kuliko kusaini kwenyewe. Bashungwa, maelfu ya watu wametekwa ukiwa waziri, na kulikuwa na mali midomo inatetemeka hivi, inaonekana natoa maagizo, si wewe, lakini kazi inakutaka ufanye hivyo, na ukijua utakuja kuonyesha haukuwa wewe. Maelfu ya watu wametekwa na kuuawa vifo vigumu sana, wewe ukiwa waziri, na ulikuwa unaitwa Swikilaka cha mama. Kutumiwa na mtu mwenye kusudi ovu au kutumiwa na shetani inakuhalalisha wewe kuwa shetani. Kwanza inaonyesha mali ni kitu cha maana kuliko vilio na uhai wa watu. Bashungwa, watu, maelfu ya watu, vifo vya kihistoria vimefanyika Tanzania kwa pamoja, ukiwa ndiwe waziri. Bashungwa, sura yako na kalamu unayosaini kwa Jenista inaongea mengi, lakini yawezekana kazi yako nzuri imerahisisha sana hali hizi zinazofika mpaka kwa Jenista ziwe za kawaida sana. Jenista amefariki. Tumeona taarifa mbili tu zenye kuongelea chanzo cha kifo chake, moja ya Mchengerwa na nyingine ya Mwigulu Nchemba. Ya Mchengerwa inasema furaha ilimzidi baada ya ushindi wa asilimia 98, kwa alianguka, na baadaye sijui nini tena akaja kuanguka, kwa alikuwa na hali mbaya tangu ushindi wa asilimia 98 za urais. Mwigulu Nchemba anasema hakuwa na taarifa yoyote ama Jenista alikuwa sawa tu mpaka anashtushwa na kifo. Na Anna Malecela, Kilango Malecela naye kasema kitu hicho, kasoro Mchengerwa yeye alikuwa anajua alikuwa na hali mbaya. Kwa sehemu kubwa tumeona ni kama hamna kauli au sauti hata kuzungumzia kuhusiana na Jenista. Bashungwa umetengeneza sana mazingira Ya hiki ambacho nakiona. Sisi tulilia na tunalia na tuna nguvu ya kulia na tutaendelea kulia. Watu watakeleka, lakini kuna wakati wataona tuna sababu ya kulia, watachukuliana na sisi. Lakini inawezekana nyie mtalia, asisikilize mtu. Narudia tena kukaza ili mpate kufahamu na dunia ipate kufahamu. Shetani sio kwamba alifanya matendo mabaya kupita mlioyafanya ama kwa makusudi, hapana. Na yeye alikuwa anataka kuimarisha mambo fulani, alikuwa na nia njema. Bashungwa, najua mlikuwa na nia njema, lakini damu za watoto wetu wasio na hatia ziko ardhini, na watoto wenu na wazazi wenu na hakika wako salama. Inawezekana mtasaini sana, hata kama sisi hatutakuwa hai. Bashungwa, una saini, lakini kalamu na sura yako inaongea mengi. Bashungwa, wazazi wako na ndugu zako wa Bushangaro wanajua mimi nimekuja kumzika binti yangu Sifa Bushangaro, na walinionyesha, nilipita mpaka njia panda nyumbani kwenu au kwako. Bashungwa, Sifa akiwa katika hali ya hatari ile, nilipiga kelele nikijua ungefanya jambo kwa binti wa nyumbani kwenu. Ni jirani sana nyumbani kwao kabisa kijijini nilikomzika binti yangu Sifa, na nyumbani kwako Bashungwa. Nilifika, nilipita, nikaonyeshwa nyumbani kwa Bashungwa ni hapo, nikiwa msibani kwa Sifa. Namaliza kwa kusema Bashungwa, una sign kwa Jenista Mhagama. Mkono wako na sura yako inasema mengi, lakini Mungu na akulipe Bashungwa. Mungu na alilipe kundi ulilolitumikia kusimamia uchungu huu ulioko kwenye nchi yetu. Mungu mwamuzi na mhukumu wa kweli, na amue kati yenu na maneno yangu haya. Asante kwa kunisikiliza.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.